Na kwa ajili ya kuzungumza mengi ya kimichezo, na mbele yako ni Mikoi Kisugu. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza yale yaliyojificha kimichezo. Mikoi, kwanza habari za muda huu?
Habari njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama.
Uko sawa sawa?
Yes, alhamdulillah bil alamin. Na ndio maana tunaona afya njema sasa tuko katikati ya mji kwenye pika pika za mtu mweusi. Tumeshaambiwa kwamba Adamu utakula kwa jasho, kwa hiyo tumeamka ili kuna namna ambavyo tunapambana, tunatoa jasho ili tuweze kupata kuishi.
Mikoi, taarifa ambayo imekuwa ikisambaa na ikichukua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa ya kocha Fadlu Davids kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club, swala ambalo limezua taharuki kubwa na wengine wakiuliza wachezaji ambao wamesajili anamuachia nani? Mikoi, taarifa hii wewe umeipokea namna gani na unaizungumzia?
Kwanza niseme nami taarifa naiona kwenye mitandao ya kijamii, lakini binafsi sitaki kuthibitisha hilo mpaka pale ambapo nitakaposikia kauli ya klabu wanapokwenda kuzungumza, kwa sababu siku zote mimi ni muumini kuona namna ambavyo klabu yangu nini inasema, nini msemaji wangu anasema. Kweli taarifa nimeziona, lakini bado klabu haijasema. Pale ambapo klabu itakaposema, itakapotoa sababu, mimi nafikiri itakuwa mjadala mpana ambao tutakaweza kufanyaje kujadili. Lakini niseme hizi taarifa kuna muda mwingine mimi zinanipa faraja sana, kwa sababu historia imekuwa kubwa sana kwenye trend kuliko historia nyingine yoyote hivi sasa. Kuna namna ambavyo inazungumziwa Simba na namna ambavyo baadhi ya waandishi wanazungumzia mwalimu wake kuondoka. Lakini tujue kwanza, swala la kuondoka mwalimu ni jambo la kawaida kwenye timu. Lakini cha pili, why Simba? Leo waandishi tunakwenda kuthibitisha ukubwa wa Simba. Mara nyingi niliwahi kusema ligi ya NBC mwaka jana mpaka inapokwenda kwisha ni vilabu vitatu tu ambavyo vilifanikiwa kukaa na mwalimu wao mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi. Maana yake unakwenda kuzungumzia Simba Sports, unakwenda kuzungumzia JKT Tanzania pamoja na Dodoma Jiji. Hizi ndio vilabu ambavyo mwaka jana kwenye msimu vilivyofanikiwa msimu mzima bila kumgusa mwalimu na kumuondoa kwenye timu. Lakini leo hii Simba haijathibitisha. Waandishi wa habari tu wanatoa ushahidi wanathibitisha, lakini historia imekuwa kubwa kana kwamba ni jambo la ajabu kufanyika kwenye hivi vilabu. Binafsi niseme ikatokea klabu ikaja kuthibitisha kwamba imeachana na mwalimu Fadlu Davids, kwangu halitakuwa jambo la ajabu, japokuwa litanigusa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kila mwana Simba anaamini ubora wa Fadlu Davids. Wakati Fadlu Davids tunamchukua, kulikuwa na kajina tunaitwa Simba mwaka robo, lakini moja wa walimu ambao walikuja kusababisha jina mwaka robo liondoke, Fadlu Davids. Lakini pia kuna vitu viwili, ujaji wa Fadlu Davids Simba, kuna kitu amekiongeza ndani ya Simba. Lakini pia ujaji wa Fadlu Davids Simba, Fadlu Simba pia kuna kitu tumemuongezea Fadlu Davids. Inavyosemekana na namna ambavyo anavyozungumza, Fadlu anarudi kwenye timu ambayo alifanyaje, aliyetoka. Timu ambayo Simba tunamchukua alikuwa kocha msaidizi, inavyosemekana anakwenda kuwa kocha mkuu. Maana yake kuna CV yake imekuja kuongezeka pindi ndipo alipokuja kufundisha Simba.
Itakuwa ni pigo kuondoka kwa Fadlu katika nyakati kama hizi, ikiwa tayari mashindano ya kimataifa yamekwisha anza na ligi tayari imeanza, kwa maana ya kwamba tunaelekea katika mchezo wa mkondo wa pili katika mechi ya kwanza ambayo tumecheza ugenini na ushindi wa bao 1-0. Pengine itakuwa ni wakati mgumu kwa klabu ya Simba kuondokewa na kocha mkuu kwa maana ya Fadlu Davids.
Hautakuwa wakati mgumu sana, lakini lazima tuamini kidogo kuna kitu kidogo kitakuwa hakiko sawa, kwa sababu tunaamini mwalimu Fadlu Davids ndo mwalimu ambaye aliyehusika kwa 100% kwenda kusajili wachezaji wa Simba. Lakini mimi naamini unapokwenda kusajiliwa Simba, maana yake wewe unakuwa mchezaji tayari ushakuwa mkubwa, umepita katika maeneo mengi. Leo hii haina maana Simba mchezaji anayosajiliwa anakuja kufundishwa mpira kuja kucheza Simba, isipokuwa kuna kuamini kwa mbinu ambazo mwalimu atakwenda kufanyaje kuzitumia. Mimi naamini uondokaji wake kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa hasara Simba, lakini pia inaweza ikawa faida Simba. Vitu vyote viwili vinapatikana.
Pengine matokeo ya dabi ya Kariakoo yamechangia hizi, kwa maana katika mara sita mfululizo mara nne anahusika yeye, hajapata matokeo ya ushindi mbele ya Young Africans. Inaweza ikawa sababu kubwa ya kumfanya kocha kuondoka ndani ya klabu ya Simba.
Siwezi amini hilo na wala siwezi kulikubali hilo. Kwanza katika walimu ambao mimi naamini mashabiki wa Simba Wameonyesha mapenzi makubwa sana kwa mwalimu Fadlu Davids. Hakuna historia mwalimu anaweza akavumiliwa kwenye mechi za dabi, hususan kwenye nchi yetu, anapoteza mechi zaidi ya 2 au 3 kwenye dabi akaendelea kuwepo. Mimi naamini kama itatokea Fadlu Davids kuondoka Simba, anaweza kuondoka kwa sababu nyingine, lakini si kwa sababu za dabi ya Kariakoo. Na taarifa baadhi ya waandishi nimejaribu kuzisoma, wao wanaamini ongezeko la mshahara ambao klabu anaokwenda wamemuongeza ni moja ya kishawishi Fadlu Davids kwenda kuwafanyia kazi, lakini siamini kwamba matokeo ya dabi yanaweza kumuondoa Fadlu Davids.
Lakini kumekuwa kuna taarifa ambazo zinatembea kwamba Fadlu mwishoni mwa usajili aliomba aongezewe mchezaji mwenye uwezo wa kuamua mechi ambaye hayupo kwenye timu yake, kila akijaribu kuangalia kati ya usajili ambao umefanyika, lakini hawakumtimizia hilo. Ndio maana imepelekea Fadlu Davids kuchukua maamuzi magumu ya kuweza kuachana na klabu ya Simba.
Fadlu Davids tulikuwa naye Simba Day na alizungumza yeye mwenyewe kwamba mwaka jana alikuwa anatengeneza misingi ya timu, mwaka huu anahakikisha anakwenda kuchukua nini? Mataji. Maana yake ile kauli aliyozungumza amekubaliana na kile ambacho kilichofanyika kwenye nini? Kwenye usajili. Na ile kauli, na ndio maana sisi watu wa Simba tuliamini tutaendelea kuwa na mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo hakuna namna wala hakuna sababu ya kuweza kusema eti uondokaji wake umechangia kwa sababu kuna mapendekezo aliyotoa yameshindwa kufanyaje? Kutekeleza. Yeye mwenyewe Simba Day alisemaje? Unakumbuka? Mwandishi hata wewe hujui hilo. Naam.
Alichosema mwalimu pale kwamba usajili na mambo mengineyo yote itakwenda sawa na huu utakuwa msimu mzuri kwa wanasimba. Kwa maana Simba mtawania mataji zaidi ya mwaka jana, na ikiwa vyema mambo yakaenda sawa utakuwa msimu wa neema sana. Lakini kabla ya yeye kaondoka sasa, hofu ndio inakuja hapo kwa baadhi ya wadau kwamba yeye ndo alisajili kwa 90%, tunaambiwa alishirikishwa kwenye usajili wa wachezaji wote tunaona hawa wapya, na wale ambao hakuwaleta yeye aliacha ripoti ambayo ilifanyiwa kazi kwa 100%. Sasa watu wana hofu, kocha mpya akija, wachezaji sio wa kwake, nini kinaweza kaikuta klabu ya Simba hususan?
Mimi niwaondoe hofu tu mashabiki wa Simba. Moja klabu ambayo ina management inayojitambua ni Simba Sports. Viongozi wa Simba wanajua matakwa ya wana Simba ni nini. Leo hii kabla ujaji wa Fadlu Davids, ni wachache sana walikuwa wanatambua utambuzi wa Fadlu Davids kama ni mwalimu. Wale viongozi ambao walioshirikiana kuhakikisha kwamba kuona ubora wa Fadlu Davids kumleta, bado wale viongozi ndani ya Simba Sports wapo. Mimi naamini kama ni kweli Fadlu Davids anaondoka, basi atakuja mwalimu ambaye atakuwa bora zaidi kuliko Fadlu Davids.
Ile kauli ya
Simba ipo na itaendelea kuwepo. Wako watu kwamba walikuwa kwa ajili ya Simba waamini kwamba Simba ipo, na wale ambao waamini kwamba Simba walipenda kwa sababu Fadlu Davids. Tusikilize kauli ambayo management ya Simba itakayokuja nayo.
Ile kauli
Wakisema Fadlu Davids anaondoka, waliokuwa Simba kwa ajili ya Fadlu Davids itakuwa ruksa nao waondoke, lakini watu ambao wapo kwa ajili ya Simba, Simba ipo na itaendelea kuwepo. Kikubwa ni kuisupport Simba, kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Mibikoi Kisugu, ile kauli ya Young Africans umesema wanapiga kichwani, ndio imeanza kazi wenyewe, anakwambia ndio maana mvurugano umeanza. Kocha Fadlu Davids naye amepigwa kichwani, ameondoka moja kwa moja.
Kwanza niwapongeze katika kauli yao ambayo wanayozungumza, kwa sababu sisi kama klabu kubwa, dhamira na nia yetu ni kuzungumzwa, aidha yawe mabaya au yawe mazuri. Leo hii ndani ya Tanzania iko klabu bingwa hapa imefukuza walimu watatu, lakini hujawahi kuona peji ya influencer wa Simba wala peji ya kiongozi wa Simba kuzungumza hiyo timu imeondosha walimu, kwa sababu sisi ni klabu kubwa, hatuna nafasi ya kuzungumza habari za klabu ndogo. Isipokuwa sisi klabu kubwa tuna haki ya msingi ya kuzungumzwa na klabu ndogo. Kwa hiyo kama kauli wanazungumza, wapongeze sana, wanatimiza majukumu yao klabu ndogo kuizungumzia klabu kubwa.
Kwa Yanga klabu ndogo.
Nimesema hapa awali, klabu pekee mwaka jana zijafukuza walimu ni tatu. Nimesema isingezi kusema.
Ulisikia Flensa wa Simba anatengeneza historia kwenye peji zao? Kwa sababu hatuwezi kwenda kuzungumzia madhaifu ya klabu ndogo, ila mdogo ana haki ya kuzungumzia mkubwa. Kama wanazungumza hivyo wapongeze, waambie Simba malengo yao yanatimilika, kwa sababu wanazungumzwa sana kuliko klabu nyingine yoyote.
Yanga mdogo, Yanga mdogo.
Miguel Gamondi anatajwa ni miongoni mwa makocha ambao wanahusishwa na klabu ya Simba kwa sasa ni Miguel Gamondi, na inasemwa kama ambavyo kulitumika diplomasia kumuomba Jonas Msoa, ndio diplomasia hiyo hiyo imejaribiwa kutumiwa na viongozi wa Simba kumuomba Miguel Gamondi, lakini imekuwa ngumu. Kwako Miguel Gamondi anatosha kuwa mrithi
Mimi siku zote naamini sana management ya Simba. Kile ambacho atakachokifanya management ya Simba, mimi kama mshabiki wa Simba napaswa kukisupport. Kwa hiyo tujipe muda. Ila nawaambia watakayemleta ndio wana Simba ambaye atakayemtaka kumsupport.
Kumpokea kwa mikono miwili.
Lakini mimi naamini viongozi wa Simba, dhamira na nia yao kuiona Simba inapiga hatua. Dhamira viongozi wa Simba kuona standard ya Simba iliyotengeneza kwenye bara la Afrika inaendelea kufanyaje? Inaendelea kukaa kwenye standard yake. Na imani kwamba watakwenda, kama ni kweli ikatokea Fadlu Davids akaondoka, mimi naamini atatuletea mwalimu aliyekuwa bora. Isike nikukumbusha historia ndogo sana. Kuna kocha aliondoka almaarufu anaitwa Kishingo.
Sven van der Broek.
Wakati anakuja historia yake ilikuwa ndogo sana na CV yake. Lakini alipokuja Simba alifanikiwa, vilabu vikubwa vikamuona vikubwa zaidi kwenye bara la Afrika, akaenda. Tukamleta Benchika, mwalimu mkubwa kwenye bara la Afrika, akaja kufanya alichokifanya, akaenda. Fadlu Davids inavyosemekana naye anafanyaje? Anaenda. Mimi naamini viongozi wa Simba tutapata mwalimu bora, Simba itaendelea kupiga hatua.
Nasreddine hana kazi Nasreddine Nabi. Naye pia watu wanasema ameshakaa hapa, akipatikana yule mtaalamu kabisa, inaweza ikawa tiba ya kuwafunga watani.
Jibu bado ndio lile lile tu. Atakayeletwa na viongozi wa Simba ndio wana Simba tutampa support. Atakayeletwa na viongozi wa Simba, wana Simba ndio ambao tutafanyaje? Tutashirikiana naye. Kwa sababu sisi wana Simba tunaamini na tuna imani uongozi wetu chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Clatous Magori. Tunaamini ni mtu makini, ni mtu special, anajua matakwa ya Simba, anajua matakwa ya mashabiki wa Simba. Kikubwa ni utulivu, kuendelea kuwapa shirikiano viongozi wa Simba ili kuhakikisha malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia.
Suleiman Matola amebaki na timu kwa sasa, ndio amerudi Dar es Salaam kumpokea jana. Unafikiri anaweza akasukuma gurudumu hapa hata kama uongozi utachelewa kumleta kocha mkuu? Matola anatosha?
Isike kwanza haya yote ninayoyajibu, lakini mjue Fadlu Davids bado ni mwalimu wa klabu ya Simba, kwa sababu klabu ya Simba haijatamka rasmi kama imeachana naye. Sikiliza wewe nikwambie Isike. Kwa hiyo hayo majibu ninayotoa watu lazima wajue, si kana kwamba nimekaa mbele ya mic nathibitisha Fadlu Davids amefanyaje? Ameondoka. Bado naamini Fadlu Davids ni mwalimu wa klabu ya Simba, kwa sababu mimi kama mwanachama wa Simba ninachokiamini taarifa sahihi kutoka kwa uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba hujasema chochote, wala uongozi wala msemaji wa Simba hajasema chochote. Lakini ninachosema na nitaendelea kukisema, kazi yangu kubwa ni kuisupport Simba Sports.
Anko Juma Mgunda umeongea naye hivi karibuni?
Suleiman Matola Veloni, mimi naamini moja katika vijana ambao watakuja kufanya kazi nzuri katika eneo la ukocha Suleiman Matola. Moja ni mzoefu, amesoma, ameitumikia Simba, lakini hata hivyo alipata nafasi ya kuweza kuvifundisha vilabu tofauti ambavyo vinashiriki kwenye ligi ya NBC. Leo hii makocha wengi waliokuwa bora waliopita Simba Sports walikuwa chini ya Matola, alikuwa nao. Mimi naamini kwamba Matola ni mwalimu mzuri. Management ikiamua, mimi kama Kisugu kubwa ni kuendelea kumsupport kama mwalimu wa Simba.
Anko Mgunda umeongea naye? Anko Mgunda.
Juma Ramadhani Mgunda, mwalimu wa Namungo Football Club, nampongeza, ni mwalimu mzuri na timu yake jana imepata matokeo jumla goli 1 dhidi ya Prison ya Mbeya. Nampongeza, ni mwalimu mzuri.
Hamjaongea hapa katikati kukusalimia hapa.
Hapana, bado sijazungumza naye, nafikiri nimwache yuko busy kwenye pre-season na mchaka mchaka wa ligi. Baada ya siku mbili tatu na imani nitamtafuta brother yangu yule. Yes.
Juma Ramadhani Guardiola mnene.
Mgunda, Guardiola mnene. Yes.
Unamsalimia kwa mbali, sio?
Mtani Kisugu, mtani Young Africans anasema yeye ni bora, anazidi kuwa bora zaidi katika miamba ya Afrika. Kwa maana mzunguko wa kwanza ameshinda mechi zake, ameshinda goli 3. Wewe Simba Sports Club umeshinda bao 1. Anakwambia kuoni Simba Sports Club kutoboa kwenye hatua hii.
Siku zote mtihani mwanafunzi huwa ajisaishie, anasaishiwa. Ubora wa mtu siku zote huwa ajipi, ubora huwa anapewa. Kama yeye anasema kuwa bora, anajitangaza, basi mwacheni aendelee kujitangaza. Lakini mwenye mamlaka kutangaza vilabu bora barani Afrika ni shirikisho la mpira barani Afrika, CAF. Bado mpaka sasa hivi kwenye rekodi yao wanaonyesha Simba ni bora zaidi kuliko Dar es Salaam Young Africa.
Kwamba wao wameshinda tatu mechi ya kwanza.
Yes, wache washinde. Mcheza na nani? Mtu ana miaka 7, hata mwanangu Faris mkubwa. Wache washinde.
Kwamba kile kibonde.
Wache washinde.
Kuna kibonde.
Mwanangu Faris ni mkubwa kuliko ile timu ambayo Dar es Salaam Young Africans walikwenda kuifunga.
Lakini sawa. Hapa katikati kuna mchezo wa ligi hapa. Na Fountain Gate hapa, alafu kuna chenga za kimataifa.
Yes.
Kwa hili vuguvugu la mwalimu mwalimu mwalimu, sasa mnakwenda kwenye ligi na mnakwenda kwenye marudiano. Kitu gani ambacho unaweza kutoa ama kuongea kama ushauri, rai kwa wachezaji, viongozi na
Moja, Isike, ni kushukuru sana kwa swali zuri, na ndio maana nakupenda sana katika waandishi Isike, kwa sababu una maswali ya kujenga. Kikubwa niwaambie tu wana Simba, jambo kubwa ambalo mbele yetu liliopo hivi sasa ni kuwa watulivu na kuwa wasikivu juu ya timu yetu, ni kuendelea kuisupport timu, tuamini viongozi waliopo, tuamini wachezaji waliopo, na imani watakwenda kutekeleza majukumu lao. Kikubwa kama slogan ya Simba inavyosema, nguvu moja. Tukisimama kwenye nguvu moja tutakwenda kufanikiwa dhidi ya Fountain Gate na mechi yetu dhidi ya Gaborone ambayo na imani kwamba tutakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hakuna jambo jema kwa mashabiki kama kuisupport timu yao. Hakuna jambo jema kwa mashabiki kama kuamini viongozi wao waliokuwa madarakani. Sisi kama Simba tutaendelea kutoa support, tutaendelea kuwaunga mkono wachezaji wetu ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
mashabiki? Inasemekana hamtaingia ligi siku. Inasemekana. Ahmed Ally kasema tusubiri taarifa rasmi.
Isike, hata mimi nimesikia na niliwahi kuongea na wanahabari kwamba nimepokea kwa namna mbili. Kwanza nimepokea kwa maumivu, lakini pili nimepokea kwa faraja.
Faraja inatoka wapi?
Faraja nimepokea ikawa kweli. Itakuwa moja ya funzo ya mashabiki wa mpira kuona mpira una taratibu zake. Tunapokwenda mpirani inahitajika kuwa makini, tusifanye vitendo ambavyo haviendi sawa sawa na kanuni za mpira. Maana yake mkifanya mtaenda kufanyaje? Kuhukumiwa. Kwa hiyo inawezekana moja ikawa funzo. Lakini pili, nimepokea kwa masikitiko kwa sababu sitakwenda kushuhudia timu yangu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini tatu, kwa Simba si ajabu. Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, klabu iliyocheza bila mashabiki mara nyingi ni Simba Sports. Lakini Isike, sio sifa hiyo. Sio sifa. Lakini Simba tumeshacheza ndani ya nchi bila mashabiki na nje ya nchi bila mashabiki na tukapata matokeo. Lakini niwaambie mashabiki wa Simba, hiyo sio nini? Sio sifa.